Kama tunavyoona pale ni Viungo Project ambayo iko chini ya mwavuli wa AgriConnect ambayo inafadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Kwa kule wenzetu wa Tanzania Meni wanashughulika na suala la kahawa na chai. Kwa upande wa Zanzibar tunashughulika na mazao ya mboga na matunda, yani horticulture. Lakini pia tuna nyongeza ya zao la mazao ya biashara, iliki, pilipili manga, vanila na mdalasini, nayo imeingizwa kama ni mazao ya horticulture katika kutoa fursa kwa wakulima kuongeza mnyororo wa thamani. Lengo la mradi huu ni kuongeza uzalishaji kwa eneo, na tunasema production and productivity kwa mazao ya matunda, mboga mboga pamoja na mazao ya viungo kama ambavyo mradi wa viungo unasema kwa wakulima wadogo wadogo. Ni mradi wa miaka 4, tumemaliza miaka 2 na sasa hivi tumeingia ndani ya mradi wa mwaka wa tatu wa mradi ambao tunaendelea na wakulima katika kuhamasisha kuendeleza uzalishaji wa haya mazao ya mboga, matunda na viungo kwa ajili ya kujipatia kipato zaidi, kama ambavyo mradi umetaka kwamba lengo ni kuingia kwenye biashara ndani, kwenye soko la ndani, lakini pia soko la nje. Haya mazao unayoyaona sio kwamba labda ni sisi kama taasisi. Kwa mfano hizi papai, kuna papai za Malkia ambazo ni za kibiashara. Tukiwa hapa tumechukua kwa mkulima wetu wa hapo Ole kwa kuweka tu kuona hizi shughuli zinazoendelea, lakini tukiwa hapa kwenye mazao ya viungo tuna mkulima ambaye ameshiriki kikamilifu kuonesha zile juhudi ambazo ameweza kuzifanya na kuhamasisha wakulima wengine kupitia mradi huu wa viungo. Kwa ujumla tunashirikiana sisi kwa upande wetu wa viungo hizi taasisi tatu, lakini tuna wenzetu wengine wa TAHA pia nao wanaendeleza programu hii ya AgriConnect katika kuona kwamba tunaongeza mnyororo wa thamani kwenye swala zima la mazao haya ya horticulture kwa Zanzibar. Na ndani ya mnyororo wa thamani hatuishii kwenye swala la uzalishaji tu. Uzalishaji pamoja na masoko ni kwa sisi wa CFP. Tuna wenzetu wa TAMWA ni masuala ya visibility, wanatangaza shughuli tunazofanya, lakini pia wana uwezeshaji kwa kina mama au women empowerment. Lakini wenzetu wa PDF wao wanashughulika na masuala ya kifedha ambao ni financial inclusion, lakini pia wanawezesha kwenye masuala ya lishe, yani nutrition. Kwa hivyo haya mambo yanakwenda katika mnyororo mkubwa wa kuzalisha kwa kuona kwamba tunapata lishe, lakini pia tunapata pesa kwa ajili ya kuongeza mfuko au fedha au uchumi wa wananchi, lakini pia na uchumi wa nchi kwa ujumla. Sisi tupo hapa kama taasisi hizi tatu nilizokuambia, lakini pia tunasaidia na serikali ikiwemo Wizara ya Kilimo, Wizara ya Biashara, kuona kwamba tuna mambo pale ambapo kuna changamoto kwetu zinatatuliwa na hao wadau wenzetu ambao ndio walengwa au ndio wasimamizi wakuu wa shughuli zetu za mradi. Kabla ya ziara hii, kabla ya shughuli za Chamanangwe, siku tatu kabla tulikuwa na ziara mahususi ya katibu mkuu, naibu katibu mkuu pamoja na baadhi ya watendaji wa Wizara ya Kilimo kupitia kwa baadhi ya wadau wetu ambao tumeanza nao shughuli hizi, na tumeona mafanikio na pia tumeona na baadhi ya changamoto ambazo zinawakuta watu wetu, na tumekaa kitako, na baada ya kumaliza tukahisi kwamba kuna mambo tuzungumze na serikali. Tukakaa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini juzi wakati ameanza haya kueleza hayo, kupata briefing, na yeye ameagiza kushirikiana na taasisi nyingine ambazo zinahusika kama vile watu wa ZECO na watu wa ZAWA kutatua changamoto zile ambazo tumeziona hasa za maji pamoja na nishati. Kwa maana hiyo tuna imani mashirikiano yale ambayo yameanza, na kama hakutotokea hali nyingine ya kibinadamu au ya kijamii, basi tunaweza kufikia pahala pazuri, hata kama hatukukamilisha yale malengo, lakini kwa kiasi kubwa tunaweza kufikia pahala pazuri.
Tuna target ya kuwafikia watu 57,974, lakini tumesema katika hao angalau 80% wameongeza kipato chao, lakini tukasema katika hao kwa ujumla wake angalau tuwe na watu 30% ambao wana direct access na hizi local markets, kwa maana kwamba regional, lakini tuwe na angalau 20% wao wana direct access international markets. Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba tunafanya kazi na taasisi hasa kwenye suala la international markets. Tunafanya kazi na zile taasisi ambazo zina uthibitisho wa ubora, kwa maana quality assurance institutions, na of course tunawasiliana si tu na TMDA kwa maana ya TBS pamoja na ZBS, lakini tunafanya kazi kwa karibu na ZFDA pamoja na TMDA Pamoja na yale mataasisi mengine ambayo yanashughulika na viwango vya ubora katika kwa nchi za SADC pamoja na nchi za EU na yale manchi mengine. Lengo kubwa hasa ni kusukuma juhudi of course kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais aliahidi wastani wa ajira 300,000. Tunazipataje? Kwa kuzipata sehemu moja ambayo tutaweza kuchangia ni hapa kwenye mnyororo wa thamani. Kwa hiyo tunafanya hizo juhudi kuona namna ambavyo tukimaliza 2024 tuwe na sisi tumechangia kupunguza pengo la wingi wa ajira kwa vijana ambao wanamaliza shuleni au wale ambao ni school dropouts. Ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya.
Nyinyi ni jumuiya isiyo za kiserikali na tunawasajili kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa serikali kwa pale ambapo serikali labda haijafanya au imefanya bado kuna uhitaji. Lakini zipo jumuiya ambazo zinatumika vibaya, zipo jumuiya ambazo zinaenda against na katiba zao, zipo jumuiya ambazo hazina manufaa na wananchi. Sasa nyinyi katika miradi mikubwa kama hii, kwanza niwapongeze sana, huu mradi naufahamu vizuri sana, ulianzia wakati mimi nipo katika hii sekta.
Ndio. Ndio.
Sasa mna wito gani kwa ufupi sana kwa jumuiya zisizo za kiserikali katika kuendelea kuisapoti serikali?
Mimi niseme kwamba wito wetu sisi kwa jumuiya nyingine ambazo zipo Zanzibar na hata Tanzania kwa ujumla, ni lazima tufanye kazi kwa kufuata malengo ambayo jumuiya zimesajiliwa. Lakini la pili, jumuiya peke yake haiwezi kutatua changamoto ambazo zipo kwenye jamii, hata kama yale malengo ambayo tumeyakusudia tunayalenga yale. Ni lazima tushirikiane na wadau wengine ikiwemo serikali, kwa zile taasisi ambazo zinafanana na zile shughuli ambazo tumezilenga, ili kuona kwamba tunatatua kwa pamoja au tunaendana pamoja katika kuhamasisha na kutatua na hata ikiwezekana kutekeleza kile ambacho kipo kwenye jamii zetu, kuona kwamba tunapata mafanikio ya kuwasaidia wananchi wetu. Asante.